Niletee senator.
Mwe, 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 mwe. Yeah. Kula ngoma, kula ngoma, kula senyenge mzee. Wacha mchezo bwana.
Mwana wa mai umbolera sina. Oyaya umbolera sina. Mwana wa mai umbolera sina. Oyaya umbolera sina. Nende kubyange umbolera sina. Oyaya umbolera.
Asante.
Haya, tafadhali.
Asante DJ. Asante. Hiyo ndio ubaya ya kutembea na DJ si wako. Ningekuja na Spider leo, si ndio? Vijana oye! PDF oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa mbele yenu ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Pole, nimekuja kuchelewa, sijajua ni kina nani wako kwa hii tent. Nyinyi ni kina nani? Ati kina nani? Nyinyi pia ni mimi na mimi ndio nyinyi. Asanteni sana. Honorable CJ Emeritus, my brother Peter Munya, all the party leaders who are here. I want to start by apologizing for coming late. I am a member of the Senate. This very morning, the governor of Nairobi, Johnson Sakaja, was appearing before the County Public Investments Committee of the Senate. We were discussing some of the things that you have raised here, including our role as senators in terms of oversight. So I apologize that I missed the panel, but I'm here now, and I'm hoping that we will be quick about it so that I can go back. I have very many questions on behalf of the people of Nairobi to ask our governor. Frank, I'm very proud. As a former member of the board of CMD, I was a vice chair of this organization when we started this thing called the People's Dialogue Festival. And I am happy to see how it has grown in leaps and bounds. I will remain proud as a member of CMD to always come back to this particular session. One of the things we did or we said when we were starting PDF is that leaders must be accessible to the people. Ukiona mtu anatoroka wananchi, ukiona kiongozi anaogopa wananchi, kuna shida kati ya mwananchi na wao, si ndio? So viongozi lazima wawajibike, waweze kuja hapa mbele ya wananchi, waweze kuuliza maswali. Mimi, I have very few things that I wanted to speak about. As you know, today is a very significant date, Your Excellency Judge. Tomorrow, we are expecting a final comprehensive report from the committee overseeing implementation of the 10-point agenda on some of the issues that we are talking about here. And I can see some students here. I want one student to come and tell us what they understand by the word final and comprehensive. For 5,000 shillings, come up. Kuja. I know you. I remember you. Can I have another mic? Have a chill, chill, chill. Tell us your name.
My name is Charlene Mora from Kenswood Senior School.
From?
Kenswood Senior School.
Now, Charlene. You said Charlene.
Yes. Yes.
Charlene, there are leaders in this country Who do not understand what final means.
Yes.
What does the word final mean?
The word final, I won't use hard terms or anything, but it means that they have to give us the last and not more than they have promised.
Correct. You can use the word last, ya mwisho. After final, nothing else happens. Ndio?
Yes.
Sasa kama huyu msichana wa shule anaelewa maana ya final, wale wakora ambao wanatuambia ati baba alisema ati hiyo project iendelee, ati watu waendelee kuzungumza forever, tunawaambia washindwe wasishindwe? Haya, kwa kujua vitu ambayo imeshinda viongozi wengine, tumpige tao yake tano, si ndio? Leo ni Friday bwana.
Niko na kamsema wenda kase toto kikena ni baba na ni we niko mavitu neza shikisha na we kama ni sema tuendelee shangi pete ni kame fall pugulu ako magode mimi niko mabugulu.
Asante.
I want a handshake.
You want a what?
A handshake.
A handshake. Sawa. Thank you. Thank you, man. Now, nataka niseme kwa sababu some of the issues that you have raised here were part of that MOU, Frank, including the question of auditing of debt. The agreement that was signed between my late party leader, Raila Amolo Odinga, and the President of the Republic of Kenya had 10 points there. The agenda was 10 points. One of them is that Kenyans wanted an audit of our debt to be able to know how much we owe, who we owe, what that money was used for. And we have been told previously by the Auditor General, because we don't borrow to finance recurrent expenditure, we are supposed to borrow to finance development. We have been told by the Auditor General then, Ouko, that the money we borrowed, for instance, from Eurobond, nobody can trace a single project to which those funds were applied. So, on Saturday, tomorrow, mapema sana, the document that was signed by Raila and the president says that the final report, comprehensive report, shall be given on the 7th of March, which is tomorrow, and not to a select group. It says to the public, to you. In fact, Frank, you should have invited that person, the chairperson of that committee, to come here tomorrow and give that report from here in front of the people. So they are telling us stories. Wanatuambia hadithi ati wataenda Tuesday wafanye sijui presentation kwa joint PG ya ODM na UDA. That agreement was not about ODM and UDA. It was about all of us. They are supposed to give a story or a report on the end of abductions and extrajudicial killings of young people. Just yesterday, one of the people here was telling me somebody was being abducted, sijui akapelekwa wapi huko. They have killed over 20 people, young people, since we signed this MOU. So tomorrow, Madam Agnes Zani, we don't want stories. We do not want stories. We signed number one agenda on that one. On Sunday will be the International Day of Women. Kina mama oye, warembo hai. Hiyo MOU inasema they must put in place a framework by tomorrow for the implementation of the two-thirds gender rule. Kesho tukikuja, and the good thing with the Kenyan women is that you are lucky. The chairperson of the implementation committee is a woman. So, munasemanga wanaume sisi ndio shida. Yeye, she's a woman like you. Tomorrow we expect from Senator Agnes Zani a report showing the framework that has been put in place for the implementation of the two-thirds gender rule. So, for me really, I am here to encourage Kenyans to be brave. I have heard what the CJ has said. We want a country that is run on values. In fact, Your Excellency, I have argued that our constitution already has a manifesto for the sort of government that we want as Kenyans. And it is found in the preamble of our constitution. Let nobody lie to you with shiny things. I have given the example, Your Excellency, that dictators build fantastic roads. If you go to countries that are dictatorships, mutapata barabara. Dictators build stadiums. In fact, The best example is that prior to this Talanta Stadium, there were only two international stadiums in Kenya, Nyayo Stadium and Moi National Sports Center, Kasarani. Both of those stadiums were built by Moi in 1987, I think, for the All Africa Games, we built Kasarani. If we ask you here, would you want to go back to the life we were living in 1987? In 1997, we had something called detention without trial. They would arrest you and take you here to Nyayo House. The torture chambers are here, survivors are here. That is not the life we wanted to live. So, a dictator will build a stadium. Democrats also build stadiums. Only one of those people will protect your rights. And that is somebody who believes in democracy. Our argument as young people is that we need to pull the country back to the democratic values expressed in the preamble of the Constitution. Ya kwamba tuwe nchi ambayo inatawaliwa na maadili sita muhimu, six important values. The first one is human rights, respect for human rights. The second one is democracy, freedom, equality, social justice, and the rule of law. Above everything, human beings want to be free. We don't want to live in fear. Ati unakaa hivi kwa nyumba, ukituma tweet ama weke ka video pale TikTok, ati umekujiwa na polisi. Hapana. Hiyo maisha sisi hatutaki kuishi, si ndio? Tunataka kuishi maisha ambayo tuko huru. When you say rule of law, and the CJ has touched on it, how is it possible that people can slave in European countries, in Australia, in the US, wanafanya kazi ambazo hata wazungu wamekataa kufanya? Kuosha watu wazee kwa manyumba, wazungu wamekataa kufanya hizo kazi. Sasa sisi tunafanya hiyo kazi, mtu ana save pesa kidogo, after amelipa, hiyo shamba iko na title mbili. Na moja ni ya Senator Sifuna, hata ukimpeleka kotini hakuna mahali utampeleka kwa sababu yeye ni mkubwa. Who will put their money here? It is not possible ya kwamba ukiwa na shida na serikali, once wamekupeleka mahakamani na uweze kuwashinda kesi, waachane na wewe. Si mambo ya kukufuatafuata. That is the country we want to live in. Now, we are talking about all these values. These values reflect on everything. The CJ has also touched on transparency. And the problem there in the National Assembly and in the Senate, all these issues, there is a panelist here who said, all our problems start and end with the quality of leadership that we have sent to Parliament and in the National Assembly, in the Senate, and also the President. I will give you the most live example. Right now, Parliament is considering approval of what they are calling the Lake Turkana Oil Development Field Development Plan. That is the greatest theft of public resources we will see in our lifetime. I can assure you. I can assure you. But wale pale bunge wanapitisha tu mambo. Mimi nimesema siku ile kura itapigwa, nitasimama na watu wa Turkana, nitasimama na watu wa Kenya. That contract is unconscionable, I am telling you, because we will never see a shilling of that oil. Many countries have gone through this, and we are going to be the next victims. So that transparency is required. I want to say that as young people, I feel what you are saying. And I want to say I have felt the love all across the country. I want to thank you for the support that you have given us. I want you to be bold, to be bold. Msitishwe bana. Hii nchi haitakombolewa na watu waoga. Haitakombolewa na watu waoga. Unanielewa? Eh? Hata Frank nimeshangaa leo wameacha niongee tu. Hawajatupa tear gas hapa kwa sababu wanaogopa ile vitu ambayo tunaenda kusema. Tumewalemea mawazo, tumewalemea ideas, wameshindwa kutudebate. Sasa wameamua ni fujo tu. Wameamua ni fujo tu. Ati watutishe tusifanye mikutano yetu. Na vile tuko hapa PDF tumesema lazima watu wapewe nafasi ya kuzungumza. We kama una maoni tofauti na Sifuna, sema yako, hakuna shida, si ndio? Halafu wananchi wafanye nini? Waamue. Lakini hii vitu ya kutisha watu, hii vitu ya kutisha watu, hiyo sio demokrasia. Nataka nimalize kwa kusema, nasikia wanasema mnanichocha. Wanasema mnanichocha, si ndio? Wanasema ni moto ya gazeti. Wanasema ni maji moto haiwezi choma nyumba. Nataka nione kwa mkono wale ambao wamechukua kura hapa. Wale ambao wamechukua kura hapa.
Kwa hivyo mkisema nyinyi ndio Sifuna na tumeamua tuende vita, tear gas ikipigwa nigeuke nikute mmetoroka nyinyi watu, nikute mmetoroka. Sasa nimeambiwa tuko na tent ya IEBC pale ya registration, si ndio? Nimeambiwa kuanzia jana kuna watu kama 100 walichukua kura, wengine walichukua juzi. Leo nikifika hapa nimeambiwa kuna watu 50 wenye wamejiregister leo. Hawa watu kwa sababu leo ni Friday. Leo ni Friday hapa Nairobi wananiita waziri wa sherehe. Hao watu 50 wamejiregister leo, nataka tukutane hapo kwa tent. Mimi ndio nanunua lunch ya hao watu leo. Kama umejiandikisha leo hapa, nataka ukule lunch ya Linda Mwananchi, si ndio? So kwa hayo mengi nataka niwahakikishie nyinyi mkisimama imara na sisi tutasimama imara. Hawa ndugu zetu ambao wako kwa hii vyama yote, Mheshimiwa Munya, you have worked with my party leader, my party ODM. I am sure that even in 2027 it will be the same. Sisi wana ODM, hatutasahau marafiki wetu ambao tulitembea nao. Kama wewe unaamini kwamba nchi yetu haiwezi kuendelea jinsi ambavyo inaendelea, kama unaamini Ruto lazima aende nyumbani, lazima tutatembea pamoja. Nyinyi mnasemaje? Ni one term ama ni ngapi? Mnakubaliana na sisi? Tutatembea pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki, hatutawaangusha.